Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, niliwaambia kwamba kutolewa kidney kuko. Kutolewa kidneys kuko. Kuna huyu mwanadada mwenye alikuwa analia kwa deportation. Alitolewa kidney. Na mimi nimeshinda nikiwaimbia hapa. Lucia aliharibiwa kidney. Kuna ule msichana mwingine wa Malindi, kidney yake ilitolewa. Ni nani mwingine ule mwenye nilikuja nikamweka hapa akiwa anahitaji msaada wa kwenda nyumbani juu ya figo zake? Muluya. Wacheni niwaambie kitu kimoja guys. Hapa kwa huyu mzee, brother yake mzee, bibi yake ako na mfanyikazi wa Kifilipino. Is it Mfilipino? Yes, Mfilipino. Huyo msichana ni homa tu alikuwa nayo juzi. Homa, homa. Akanipigia simu akaniambia, Matilda, ana tahabani harara kitiri file. Kamwambia mwambie madamu wako akupeleke hospitalini. Kupelekwa, anaambiwa ako na shida ya figo. Ako na shida ya figo. Kuna symptoms za figo zenye huwa zinakuja na homa guys. Nataka tu tuambiane vizuri, tuongeleshane, tuelewane. Kwanza before mtu akakwambie kwamba uko na kidney problem ama unahitajika kufanyiwa operation wa kidneys, enda uka Google. Mnanielewa? Kuna dalili za figo. Kuna dalili ambazo ukikuwa nazo ndo utajua uko na figo. Upo. Si kukurupukwa tu kwa sababu wewe hapo umeshikwa na mgongo na kuuma, kiuno kinakuuma, umepelekwa hospitalini, watu wameenda wakapiga mkorogo wao before. Cause usifikirie ati unasema kwamba mimi huwa napelekwa naongea naye mimi mwenyewe kwa daktari. Siku hizi system zimebadilika. System zimebadilika guys. Simu inapigwa huko. Dr. Hagi Dahar fi mawjud, anaulizwa fi mawjud, ni saa ngapi atakuweko? Sawa, unawekewa appointment. Hauwezi ukajua wameongea nini before wewe uende. Pengine wamemalizana before wewe uende. Unanielewa? Ukifika pale wewe unaropokwa kusema niko na hiki na hiki, lakini mwenzako ashaambiwa tayari ni jinsi gani yenye anafanya. Unanielewa vizuri? Kidney zenu zinafanywa dawa. Kidney zenu zinapewa watu wengine. Kidney zenu zinapewa matajiri. Mnanielewa vizuri? Huyu Mfilipino, huyo mamake, huyo mama ana shida ya figo. Mimi tokea tangu nikuje hapa, hata juzi alikuwa Riyadh na hataki kufanyiwa operation. Huyo msichana aliniambia, Matilda, nimeambiwa niko na figo. Nilimwambia sikiliza, nikwambie na unisikilize vizuri. My sister wo. My sister, fanya hivi, enda ukatibiwe Filipini. Nilimwambia mwambie ukatibiwe Filipini. Akanambia baba gal kalas mafi mushkila mustashfa hon hadha kulushe kwayes. Hospitali iko hapa na tunatumia kadi, haina shida. Nilimwambia either wanatumia kadi ama wanatumia mikundude. Mama katibiwe kwenu. The same same nilivyomwambia Lucy. Nyinyi mnajua ni kitu gani kilihappen kwa Sofia? Yule Muluya mwenye anatokea Busia but familia yake iko Mombasa. Huyo mwanadada alikuja akapewa tu dawa akiwa ni mgonjwa hivi, akapewa dawa, hiyo dawa ikamharibu figo. Wakienda hospitalini, daktari anaongea na madamu kwanza, yaani wewe ndo unaumwa, lakini anayeongea na daktari ni huyo mumama, kwa sababu msichana alikuwa mpumbavu na mjinga wa akili. Niliwaambia kitu kimoja, Hata kama we ni mjinga kiasi gani, hata ukiwa we ni mpole kiasi gani, lakini unaona huu mwili wako hakuna spare part. Sijui kama upo, hakuna spare part mama. Ngojeni niwaambie nyinyi, hata kama mliambiwa kwamba mkitoka huko Kenya nenda ukawaheshimu, basi si kila kitu naambiwa tayeb ya ma, tayeb ya mada, tayeb ya ba, tayeb mpaka mikundude kwa kina nani, tayeb mpaka wapi? Huyo msichana mwenye juzi alikuwa anaombewa msaada, alipelekwa hospitalini akiwa na ugonjwa mwingine, akaenda akabandikwa figo. Guys, hii simu yangu iko wapi hapa? Mimi huwa napenda kudelete na my evidence. Simu iko chini ya kitanda. Kumbuka jana ilianguka usiku. Nakumbuka jana ilianguka usiku. Nataka niuonyeshe dalili za figo. Mimi juzi nilikuwa naumwa sana na kiuno. Nilikuwa naumwa na kiuno guys. Mimi niliumwa na kiuno hapa. Niliumwa na kiuno, sijui kama niko na hizo karatasi. Ngoja nione kama nitakuwa niko na hizo papers hapa za juzi zenye. Na mimi nami kwani niko nchi gani? Kila kitu sina. Kila kitu hakiko na mimi. Siko kwa ile handbag nyingine. Nikaumwa na kiuno. Kupelekwa hospitalini. Mimi hupelekwa kwa professional doctor guys. Wacheni niwaambie. Mimi nilijichagulia daktari. Nilikuwa napelekwa kwa hospitali kingine hapa. Nikienda napewa dawa nikimeza siponi. Nikamwambia hey, huyo nyanya akakuja hapa akamwambia kuna daktari mmoja mzuri sana lakini wa kutoka nje ya nchi. Nikapelekwa huko daktari wa Muamerika. Huyo daktari ukifika hapa anakwambia tuongee mimi na wewe na unielezeni shida gani. Ukiwa uko na shida ya saidi moja inakuuma, wanasema huwa ni kidney stones. Lakini mimi maumivu nilikuwa nasikia mazito mpaka nikikaa yani nikikaa hivi naumia, nikiinama siwezi. Walichofanya daktari alinidunga sindano mbili na akaniambia kesho hakikisha unafunga, tunakuja tunakufanyia scanning. The following day yake nikaenda nikafanyiwa scanning. Na nielewa mimi hupenda vitu vinavonyoka hivi hivi, vitu vinavonyoka. Mimi kama naumwa na mgongo ni x-ray nikafanyiwe. Navo kama naumwa ni place inahitaji scanning. Mimi nikafanyiwe scanning jamani. Na humo ndani ni mimi na daktari wa kizungu. Sio kama unanielewa mimi. Unakuwa macho kwa sababu hami binadamu sio. Inakulanga vitu vya sukari, inakulanga madawa mengi, inaharibika mafigo. Ikiharibika mafigo hivyo, ile figo yako wewe ulioitunza kwa muda mrefu ndio inakuwa inawekelewa ya mtu mwingine. Hiyo figo yako, figo haichagui kwamba ni ya Mwarabu, ni ya Pakistani, ya Bangladesh, inafaa kwa binadamu yoyote. Upo. Sasa wewe figo yako inatolewa, inaenda inadungishwa yule. Wewe unabakia tu unafanya kazi. Huyo msichana ilienda, nakumbuka msichana ilienda mpaka ikakatika hiyo place. Yaani alipelekwa on Thursday operation, akatolewa on Sunday, on Monday akaambiwa afanye kazi. Place bado inatoka maji. Huyo madamu wake nilimpigia nikamuuliza, huyo msichana ametolewa hiyo kibda yake imepelekwa wapi? Aliniambia Matilda alikuwa na shida. Kunitumia hizo papers hakuwa na shida yoyote. Kwa hivyo mimi nilienda nikafanyiwa scanning. Huyo daktari akaniambia hauna shida yoyote, basi ni hiyo place ni kama uliteleza. Uliteleza kukakazana. Unanielewa? Haya. Ningeruka nikasema niko na kidney problem. Watu wangu, kuweni makini. Fungukeni macho. Kidney Saudi Arabia zinahitajika kuliko nchi zingine. Hawa watu wengi wako na masukari, na once mtu akishikwa na sukari nakimbilia kuharibu kidney. Ikiharibu kidney, kidney ya nani yenye itakikana ni ya mfanyikazi, ni ya wesha gari. Kwa hivyo mama, kuwa makini, niko hapa mimi 24/7. Before wewe uambiwe huko na shida kidney, nitafuta tosi kwa mwanani, mimi utanipata. Kama una namba ya hapa nipigie direct, mimi simu yangu kwa hapa chini ya pillow. Nipigie, niambie Matilda, hawa watu wanasema mimi niko na shida ya figo. Nitakupasha habari. Nitakupasha habari. Usitolewe figo Na kama uko na ugonjwa wote unahitajika kufanyiwa operation kwenu, si Saudi Arabia. Saudi Arabia wezi haramia wa mafigo za watu.